Audhu billahi samiul alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha ya Muislamu, sehemu ya kwanza. Dada zangu katika iman, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala kumtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam na dini ya Kiislamu ulimwenguni ni neema kubwa sana aliyopewa mwanadamu, kwani yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye anayewatoa watu gizani kuwapeleka kwenye nuru kupitia mafunzo yake. Dada zangu katika imani, njia bora ya kudhihirisha mapenzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumpelekea rehma na amani. Kumpenda, kumfuata au kumtii na kumpelekea amani na baraka ni sehemu muhimu ya imani ya kila Muislamu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Al-Ahzab aya ya 56, baada audhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika Mwenyezi Mungu anamteremshia rehma mtume na malaika wake wanamuombea dua kwa vile vitendo vizuri. Yani vitendo gani? Vitendo vizuri yani alivyovifanya. Basi enyi Waislamu mliopata neema hii ya kufundisha haya na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mswalieni Mtume, muombeeni rehma na muombeeni nini? Amani. Na anasema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Sura Al-Hashr aya ya 7, ba'da audhu billahi minash shaitani rajim, wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Anachokupeni mtume chukueni, na anachokukatazeni jiepusheni nacho, na mcheni Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Dada zangu katika imani, imepokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yeyote anayenitii mimi anamtii Allah subhanahu wa ta'ala, na anayeniasi mimi anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na anayemtii mtawala, yani ninayemteua, ananitii mimi, na anayemuasi ananiasi mimi. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na ni hadithi nambari 7137. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mfano wa kuigwa kwa watu wote mpaka siku ya Kiyama. Waumini hutazama sunna zake na kujifunza jinsi yani wanavyoweza kutekeleza mafunzo au mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yao. Kufuata yani sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni neema kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyosimuliwa na Anas bin Malik radhiallahu anhu kuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu aliniambia, anasema Anas bin Malik, Mtume wa Mwenyezi Mungu aliniambia, mwenye kufuata sunna yangu basi yeye amenipenda mimi, na anayenipenda atakuwa pamoja nami peponi. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi na ni hadith nambari 2678. Dada zangu katika imani, Ifuatayo ni sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo ni rahisi kuzifuata, kwani tayari ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku, yani sunna za kuamka, kutawadha na kadhalika. Kwa kufuata sunna hizi, dada zangu katika iman, itapelekea kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakuwa yani tumetimiza wajibu wetu wa kidini na kujilinda na uzushi katika dini na kufikia taratibu za kidini. Suna hizi dada zangu katika iman ni suna muhimu sana ambazo Muislamu anapaswa kuzijua. Tujaribu sote dada zangu katika iman kuzifuata suna hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yani utaratibu wa maisha yetu ya kila siku, ili tuweze kupata manufaa kutoka kwao na tuishi maisha yenye afya, furaha na amani. Dada zangu katika imani, kwanza kabisa tuangazie taratibu ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu nini? Kuhusu kwenda kulala. Dada zangu katika imani, katika taratibu hizi, jambo la kwanza kama Waislamu tunahitaji kutekeleza, jambo la kwanza ni kulala baada ya swala ya Isha kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pili ni kusoma bismillahi, yani kutaja jina la Mwenyezi Mungu, na kufunga mlango ya chumba au room au nyumba, kufunika vyombo, yani kuzima taa na kufunika chakula, vyakula vyetu na vinywaji vyetu. Na jambo la tatu ni kulala katika hali ya udhu. Jambo la nne, wakati wowote mtu yani anapokwenda kulala kwa ajili ya kulala, yani aitoe vumbi kutumia kitambaa kwenye malazi yake na aseme dua hii: biismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu fa in amsakta nafsi faghfir laha wa in arsaltaha fahfadhha bima tuhfadh bihi yani ibadika salihin. Kwa jina lako Mola wangu mlezi nalala na kwa jina lako nasimama, basi kama ukiichukua nafsi yangu basi rehemu, na ukirejesha nafsi yangu basi uilinde kama unavyofanya hivyo kwa wema wako, yani watumishi wako, yani walowema. Na jambo la sita katika nukta hii ya taratibu ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kwenda kulala, jambo la tano ni kusoma Ayatul Kursi, na aya hii ni aya ya 255 katika Suratul Baqara kabla ya kulala. Na jambo la sita, lala kwa upande wa kulia, nasema dua hii: Allahumma biismika amutu wa ahya, ewe Allah, kwa jina lako ninakufa na ninaishi. Dada zangu katika imani, hivyo ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na pale katika taratibu zake pale alipokuwa anakwenda kulala. Na haya yanapatikana katika hadithi za Imam Bukhari na ni hadithi nambari 568 na hadithi nambari 1010 na hadithi namba 5623 na hadithi namba 6293. Zote hizi ni hadithi za Imam Bukhari na hadithi 6294 na 95 na 6,000 yani 311, 6314 na 7393. Haya yote ni hadith kuhusu yani taratibu ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipokuwa akienda kulala, na ni hadithi ya Imam Bukhari. Na kadhalika yanapatikana katika hadithi ya At-Tirmidhi na ni hadithi nambari 2048 na kadhalika hadithi ya An-Nasai na ni hadithi nambari 259. Yote haya yanapatikana na yote haya yanahusu taratibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kulala. Dada zangu katika imani, katika taratibu ya pili ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kuhusu kadhalika kuamka kutoka usingizini. Ni vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitekeleza utaratibu huu? Kwanza kabisa katika utaratibu huu kama Waislamu, jambo la kwanza tunapaswa kuketi na Kusugua alama za usingizi usoni kwa mikono. Na jambo la pili ni kusema dua, yani dua ifuatayo, yani tunapoamka: alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, yani sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu aliyetuhuisha baada ya kutufisha na ni kwake yeye kufufuliwa. Na jambo la tatu katika utaratibu huu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kuamka kutoka usingizini, jambo la tatu ni kuwa kila mtume alipoamka hata usiku alikuwa akitumia mswaki, yani tawi ndogo la mti, yani kupiga nini mswaki kila alipokuwa akiamka, yani alikuwa akitumia ni mswaki hata usiku kila alipokuwa akiamka. Na jambo la nne ni kuosha uso na mikono wakati wa kuamka kutoka usingizini. Na jambo la tano ni kutia udhu, yani amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja wenyu akiamka katika usingizi na akashika udhu, basi aoshe pua yake kwa kutia maji ndani yake, kisha atoe nje mara tatu, kwa sababu sheitani amekaa juu ya pua yake usiku kucha. Hadithi hii dada zangu katika imani imepokewa na Imam Bukhari na ni hadith 3295, na kadhalika imepokewa na Imam Muslim na ni hadith namba 3000 na namba 304. Dada zangu katika imani, utaratibu wa tatu ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kadhalika ni kuhusu kuingia na kutoka bafuni au chooni. Jambo la kwanza, dada zangu katika imani, hakikisha kuwa uko peke yako, faragha kamili, huku ukivua nguo zako mwenyewe au chupi ya ndani. Jambo la pili ni kuvua pete au kitu chenye jina la Allah subhanahu wa ta'ala au chenye jina la Mwenyezi Mungu kilichoandikwa au hata kisitupwe ndani ya choo. Na taratibu ya tatu ni ingia choo kwa mguu wa kushoto. Nasema dua hii ifuatayo: Allahumma inni a'udhu bika minal khubuth wal khaba'ith. Ewe Mwenyezi Mungu, mimi najikinga kwako kutokana na kila maovu na madhalim. Maovu na madhalim hapa kadhalika yanafungamana na mashaitani wa kike na mashaitani wa kiume chooni. Dada zangu katika imani, ama katika kuhusiana na taratibu hii, kuhusiana na kuingia na kutoka chooni, taratibu ya tano ni wakati wa haja mtu asielekee kibla. Taratibu ya sita ni kukojoa kwa kukaa chini, usikojoe ukiwa umesimama. Na taratibu ya saba ni wakati wa kukojoa au wakati wa kusafisha au istinja kama inavyojulikana katika lugha ya Kiarabu istinja, usiguse sehemu za siri kwa mkono wa kulia, tumia mkono wa kushoto. Na taratibu ya nane, jilinde na matone au splash kama inavyojulikana kwa Kiingereza. Jilinde na matone au splash au yani kunyunyiza mkojo. Na jambo la tisa, kutoka chooni kwa mguu wa kulia. Na jambo la 10, sema dua hii ukitoka chooni, ghufranak, yani ninakuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Dada zangu katika imani, huu ndio ulikuwa utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kuingia na kutoka bafuni au chooni, na haya yamesemwa na Abu Daud katika juzu yake ya pili ukurasa wa 30, na kadhalika yamesemwa na Imam Muslim na ni hadith nambari 265, na kadhalika imesemwa na Imam Bukhari na ni hadith namba 153, namba 216, namba 217 na namba 6322, na kadhalika imeripotiwa na At-Tirmidhi na ni hadith nambari 14. Dada zangu katika iman, nitakomea hapo kwa leo na tutaendelea na silsila hii ya kuhusu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha ya Muislam. Shukran jazila wa barakallahu fikum.